Haleluya, mtu wa Mungu popote pale ulipo, na kusalimu katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo. Ujambo, Bwana Yesu asifiwe, na karibu sana katika hii YouTube channel ambayo ni Kambi ya Wateule, na hivyo ni madhabahu yake Mwenyezi Mungu. Nami naitwa Mchungaji Benson Mwanza. Jumanne nyingine Mwenyezi Mungu ametuwezesha kuwa kwa pamoja na ili tuweze na kulipokea neno lake Mwenyezi Mungu, na ningependa nisome katika Isaya 55, nitasoma mstari wa 8 na wa 9, na Biblia inasema, maana mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zenu si njia zangu, asema Bwana. Kwa maana kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, kadhalika njia zangu zi juu sana kuliko njia zenu, na mawazo yangu kuliko mawazo yenu. Baba, sema nasi kupitia hili neno lako, Mfalme mkuu na mtakatifu. Tunapolipokea hili neno, wacha tukapokee uzima, wacha tukapokee mwelekeo, wacha mioyo yetu ikainuliwe, wacha roho zetu zikafufuliwe, wacha tukainuliwe Baba kupitia hili neno lako. Hali na ambazo tuliona zikiwa ngumu, katumie hili neno Baba, na hata kuinua imani yetu na kujua kukuamini, na ili Baba ukatutendee. Tupokea sifa zote na utukufu katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo, naomba na kuamini, amen. Ni neno lake Mwenyezi Mungu alfajiri ya leo, mchana wa leo, usiku wa leo, ikitegemea wakati na ambapo unalitazama ili neno. Na hivyo kile kifungu nimekisoma, unapoangalia huyu Isaya wa 55, elewa ya kwamba ni nabii Isaya anaandika kwa wana wa Israeli, au Mungu anazungumza na wana wa Israeli, wana wa Yuda, na ambao walikuwa utumwani kule Babiloni. Na hivyo walikuwa wamevunjika mioyo, walikuwa wameona mambo yao yamefika mwisho, lakini Mungu anawaletea hakikisho, anawaambia mimi niko na mpango tofauti na nyinyi, mimi mawazo yangu ni tofauti na yenu. Nyinyi mnaona mmefika mwisho, nyinyi mnaona mtawahi toka mahala hapa, nyinyi mnaona ni kana kwamba niliwaacha, lakini si hivyo. Na hivyo Mungu anakuwa anazungumza, analeta mpango wa urejesho pamoja na huruma zake, akisema ya kwamba urejesho na huruma za Mungu zi juu zaidi na zinatekelezwa, ziko na uweza. Mungu hajawahi pungukiwa katika mipango yake, Mungu hajawahi pungukiwa katika huruma zake, fadhili zake ni za milele na milele. Mungu si mwanadamu. Mungu mipango yake haijapungukiwa. Anawaambia wana wa Yuda hivyo, anawaambia wana wa Israeli hivyo. Na hivyo angalia, wako katika utumwa, na hili neno linakuja kuwapa tumaini, kuwainua tena, kuwakumbusha kuna Mungu na ambaye ni Mungu wao, na ambaye ni baba yao, na ambaye ni Mungu mipango yake ni tofauti na yenu. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo angalia hapa, walikuwa wamechoka, walikuwa wamedhulumiwa na walihitaji hakikisho, kwa lugha ya Kiingereza assurance. Walihitaji hakikisho kwamba Mungu ako na mipango na wao, kwamba Mungu atakuja na kuwaokoa, licha ya kwamba walikuwa watu wasioaminika. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo angalia hapa Isaya anaandika akitaka wana wa Israeli, licha ya kwamba wako katika utumwa, waweze kutubu dhambi zao, maana dhambi zao ndizo zilisababisha wakashikwa mateka. Bwana Yesu asifiwe. Dhambi zao zilisababisha wakashikwa mateka, na sasa neno linakuja, tubuni, tubuni na muamini Mungu ako na mpango mkuu kuhusiana na maisha yenu, badala ya kuegemea mipango ya mwanadamu na mafikra ya wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo ni vema zaidi kupitia hili neno la Mungu siku ya leo, ili neno imelipa kichwa, amini wakati wa Mungu. Ndio maana natuambia mawazo yangu si kama yenu. Angalia, Kwa maana kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, kadhalika njia zangu zi juu sana kuliko njia zenu, na mawazo yangu kuliko mawazo yenu. Labda uko katika hali kama ile ya hawa wana wa Israeli, labda umemwacha Mungu na Mungu akaruhusu mateso katika maisha yako. Labda umemwacha Mungu na Mungu akaruhusu magonjwa miongoni mwenu. Labda hata hujaacha Mungu, umekuwa mwaminifu kwa Mungu, na labda unateseka, labda unapitia mateso. Nimekuja kukuambia hivi, amini wakati wa Mungu. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu anatuambia mawazo yangu si mawazo yenu. Wakati mwingine tunaweza tukawaza, umekuwa mwaminifu, unawaza, unaanza kujisumbua, nilitenda dhambi wapi? Lakini Mungu amekuja kukuhakikishia kwamba bado anakujali. Ndio maana nakukumbusha na kuambia mawazo yangu si kama yako. Ndiyo umekuwa mwaminifu, ndiyo umefanya kila kitu jinsi kinafaa kuwa, lakini mambo yanaenda segemnege. Mungu anakuambia hivi, mawazo yangu si kama yako, wala njia zangu si kama zako, asema Bwana. Labda kuna kitu anataka kuondoa wakati unapitia hizo hali unazozipitia wewe. Labda nazungumza na wewe, uliasi Mungu, Mungu bado anakujali, anakukumbusha hivyo, anakuambia ndio, kwa wanadamu umeonekana umepotoka kabisa, kwa wanadamu unaonekana umetenda dhambi kubwa, lakini bado ninaweza nikawasamehe. Hapa anawaita wana wa Israeli, anawaambia nyinyi ni watu wangu. Na hata leo Mungu anatuita, mimi ni Mungu wenu. Mimi wakati mlipopotoka nilimtoa mwanangu wa pekee, na ili niweze kuwanunua tena. Ninawajali. Licha ya kwamba ndio umetenda dhambi, licha ya kwamba umeingia katika mateso, unaweza ukatubu na ukaamini katika mpango wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukarejea katika njia za Mungu. Unaweza ukaelewa ndio kuna vile ulivyopanga mambo yakuwe, lakini haijaenda vivyo ulivyopanga. Mungu anakuambia hivi, mawazo yangu si kama yako. Na anazidi na kusema, kwa maana kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, kadhalika njia zangu zi juu sana kuliko njia zenu, na mawazo yangu kuliko mawazo yenu. Kuna vile sisi hufikiria na kuna vile Mungu anafikiria, na anasema mawazo yake jinsi anavyofikiria utofauti ni kama mbingu na ardhi. Na hivyo nimekuja kukwambia nini? Amini wakati wa Mungu. Haijalishi nini unachokipitia. Wana wa Israeli ndio Mungu aliwaruhusu wakachukuliwa mateka, Mungu aliwaruhusu wapitie mateso, lakini bado aliwajali. Biblia inasema kwamba God disciplines those he love. Wakati mwingine Mungu anataka akuze imani yako, ndio maana unapitia hayo unayoyapitia, ndio maana hajaruhusu hilo ombi uliloomba. Na acha kutoroka Mungu, wacha kuasi imani, endelea kushikilia imani. Wewe uliyeasi imani, rejea katika imani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati katika maisha, wakati unahisi umechanganyikiwa, wakati maombi yanaonekana hayajibiwi, wakati njia na ambazo unafuata haziko wazi, zimeshindikana, kuna giza, huo wakati unakuwa. Lakini nimekuja kukuambia hivi, mipango ya Mungu iko juu zaidi ya njia zetu. Mungu anatuwazia mema. Mungu kile anataka juu ya maisha yetu, wakati mwingine hatuwezi tukakielewa. Kuna sababu ni kwa nini hajajibu, maana mawazo yake ni yako mbali na yako, njia zake ziko tofauti na zako. Kuna sababu, na hivyo usiasi imani, endelea kumsubiri Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaona maisha yako yote. Wewe tu unaona hapa, lakini Mungu anaona maisha yako yote hadi mwisho wako. Alijua maisha yako hata kabla uumbike tumboni mwa mama yako, na hivyo anataka umwamini. Bwana Yesu asifiwe. Kile kinaonekana kuwa adhabu, kumbe Mungu ameachilia kukulinda. Majibu na maombi ambayo yanaonekana haijajibiwa, kumbe ni ulinzi wa Mungu anakupa. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe kile kinachoonekana kuchelewa, kumbe ni Mungu anakuandaa, maana mawazo yake si kama ya wanadamu, njia zake si kama za wanadamu. Utofauti ni kama mbingu na ardhi, jinsi zilivyotenganishwa. Huyo ndiye Mungu. Kwa hivyo njia zake ni tofauti, na uzuri ni kwamba zikiwa tofauti na zetu na mafikira yake, wakati wote ni mema na ni njia njema. Mambo yote hutendeka kwa wema.
Hakuna siku yatatendeka kwa ubaya. Kwa mwanadamu inaweza kuwa mbaya, lakini kwa Mungu ni wema. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo nataka kusema nini nikimalizia? Hata wakati hauelewi chochote, amini kwamba Mungu anatenda kazi juu ya maisha yako. Hata wakati unaona ni ngumu, hata wakati unaona inashindikana, amini kwa wakati wa Mungu atarembesha mambo. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo angalia hapa, Mungu hajamalizana na wewe. Mungu hajamaliza kuandika hadithi yako, hajamaliza kuandika stori yako. Bwana Yesu asifiwe. Yeye anaenda kuirembesha, maana yeye ni mwaminifu aliyeanzisha kazi ndani yako. Yeye ni mwaminifu kuikamilisha. Huyo ndiye Mungu tunayeabudu alfajiri ya leo, mchana wala usiku wa leo. Unapolipokea hili neno, tafakari tu, ni mambo ngapi Mungu ameniepushana nayo? Ni hatari ngapi Mungu ameniepushana nazo? Wakati ulipo, hata wengine najua unaweza ukasema, Mchungaji Benson, ni ukweli vile umesema, niliomba Mungu kwa hili na lile, lakini hakunijibu. Kumbe Mungu alikuwa ananilinda. Niliomba ili nikaona kuchelewa, kumbe Mungu alikuwa ananiandaa kwa makubwa yaliyo mbele yangu. Zaburi 92 mstari wa 5, Biblia inasema, E Bwana, jinsi yalivyo makuu matendo yako, mawazo yako ni mafumbo makubwa, haiwezi ikaeleweka. Amini wakati wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi 40 mstari wa 5, E Bwana Mungu wangu, umefanya kwa wingi miujiza yako na mawazo yako kwetu, hakuna awezaye kufananishwa nawe. Kama ningepanda kuyatangaza na kuyahubiri, ni mengi sana, hayahesabiki. Huyu ndiye Mungu tunayemwabudu, huyu ndiye Mungu tunayemwangalia na ambaye tunaamini atatenda mema. Na hivyo unapoamka na kuelekea katika shughuli zako za siku, elewa ya kwamba haijalishi jana kulikuwa vipi. Leo hii ni siku mpya Mungu amekupa, na Mungu ako na mpango mwema kuhusiana na maisha yako. Mawazo ya Mungu si kama yako. Shika hilo na uelewe hilo. Na hivyo wakati wote jisalimishe kwa mapenzi ya Mungu, na hautang'ang'ana, atakupa amani. Ukijisalimisha kwa mapenzi ya Mungu ni kumaanisha mimi ninakubaliana na mawazo yako, sitaki yangu, mimi nataka yako. Paulo akasema si mimi niishie, bali ni Kristo aishie ndani yangu. Akili ya Kristo ndio iliyo akili yangu. Hapo ndio Mungu anataka tufike, na tukifika hapo tutaamini wakati wa Mungu. Kristo akiwa Mungu akamwambia mapenzi yako yatimie. Kama ni mapenzi yako niondolee kikombe, lakini mapenzi yako yatimie. Si turuhusu mapenzi ya Mungu katika maisha yetu, na tutaamini wakati wa Mungu atatutendea. Hatutaishi na depression, hatutaishi na mahangaiko, hatutaishi kushindana na watu. Tutaelewa, amini wakati wa Mungu atakutendea. Utapata hiyo ndoa, utapata hiyo kazi, utapata huyo mtoto. Wakati wa Mungu unakuwa swafi, na wakati Mungu anakubariki, baraka zake hazina kilio, hazina majonzi. Baba, ni asante kwa neno lako asubuhi ya leo, mchana wa leo, usiku wa leo. Baba, umenena nasi, umetukumbusha tuamini wakati wako, umetukumbusha mawazo yako sio kama ya wanadamu. Na hivyo Baba, unatuita tukasalimishe mawazo yetu kwa mapenzi yako, na ili tuache kuhangaika, na ili tuache kugonjeka, tuache mapigano, tuache malumbano, maana tukielewa kila mmoja wetu kwa wakati wa Mungu, Mungu atamtendea, Mungu atamfikisha katika hatima yake. Baba, tusamehe mahala na ambapo tumelumbana kwa kutoelewa, mahala na ambapo tumeasi imani kwa kutoelewa. Mfalme mkuu na mtakatifu, tusaidie kuanzia siku ya leo, tushike hilo na tuelewe hilo kwamba mawazo yako ni tofauti na wanadamu, njia zako ni tofauti za wanadamu, na tukielewa hilo hatutang'ang'ana tena, tutaenda katika njia zako. Tuongoze Jumanne ya leo tunapoelekea katika shughuli mbalimbali. Baba katuongoze, Baba katushindanie, Baba katuepushane na ajali na ambazo huletwa na yule mwovu shetani. Mfalme mkuu na mtakatifu, naomba ya kwamba Baba utafundisha hawa watu mikono yao kutengeza faida, utabariki kazi ya mikono yao, utawapa nguvu ya kutengeza mali. Walio wagonjwa Baba, natangaza uponyaji juu ya maisha yao katika jina la Yesu Kristo. Wanaohitaji kutoka kwako Baba kawatendee, na zaidi natangaza amani ya Bwana juu ya maisha ya watu wako katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amen.
Siku ya leo tunakomea pale. Wakati wote ukiwa na hitaji la ombi, wakati wote ukitaka kutoa sadaka zako, wakati wote ukitaka kuzungumza nami, hizi ndizo nambari zangu: 0792593648, 0792593648, +254 792 593648. Ni M-Pesa, ni Sendwave. Tumia hiyo nambari na Mungu akubariki, Mungu akuzidishie. Ujumbe mfupi unaweza ukanitumia WhatsApp, unaweza ukanitumia, zungumza nami pale. Ukiwa na hitaji la ombi unalituma mapema, na ili kila saa 11 alfajiri baada ya neno tunaombea hayo mahitaji kwa pamoja. Kwa hivyo hakikisha ukiwa na hitaji la ombi unalituma. Kama ni hitaji la ombi unalituma leo, na ili tunaomba kesho kwa pamoja, na najua litakuwa la baraka, maana unapotuma wakati wote tunajiandaa, tunajua tunaombea 1, 2, 3, na hivyo tunatumia muda mchache na tunamtukuza Mungu. Kwa hivyo wakati wote tuma hitaji lako la ombi na tutaomba kwa pamoja. Ukitaka kusema nami, tafadhali sema nami na Mungu atakubariki. Pia hii huduma imekuwa ya baraka kwako, toa sadaka zako na Mungu atakubariki. Mimi naitwa Mchungaji Benson Mwanza. Pia kumbuka kusubscribe kwenye hii YouTube channel Kambi ya Wateule, na Mungu akubariki, Mungu akuzidishie na kupenda sana. Hadi hapo kesho, na kuacha na neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sasa na hata milele. Amina na kwaheri.